Utani massage.
Okay. Naona kibarua ingine hapo mbele. Guys.
Tena ni massage.
Na sasa kuna kibarua hapo mbele naenda kupewa.
Tena ni massage mimi.
Anyway, guys. Just
Nataka si nilikumake happy tukienda Florida, si umeadmit hivyo? Eh, let's go.
enyewe you made me happy, babe.
Let's go make me happy too.
Zai.
Eh, let's go make me happy.
Alafu nikabai nini?
Nini yo?
Hata ukiona utashangaa. Juu unajua unapatananga nazo kila mahali.
Si ndio naangalia nangojea.
Guys. Ni wata.
Usiharibu hiyo box. Juu naweza rudisha nikipata huyu aliniambukisha.
Babe, ni wewe ulitoka nayo OC.
Hapana, ni wewe uliniambukisha.
Alafu sasa umewekewa kimawe, umewekewa sasa kimawe. Unaona ile mawe inafungwa kutoka hapa mpaka huku.
Mawe ya nini?
Ngumu. Babe, ile mawe, I don't know.
Oh, in a cast.
Inakuanga ni mawe guys. Eh?
Ile ya white, sio ni cast babe. Ile unagonga hivi na nini?
Sasa sisi tulikuwa tunasema ni mawe, sasa amewekewa mawe kwa mkono.
Yaani wekea mawe already umefunjika. Tena wakuwekea kitu inaenda kuku. Watu wangu nimeachiwa kamera sasa, sijui niwaambie nini. Mimi nimepotea kwa mtandao kiasi. No, not even just me. Nimepotea sisi wote kwa mtandao. Lakini we are back. Like we never left. So, naona neighborhood yetu na huko. Wow. Na ona mtu wenu vile ameangalia, lakini ebu wape 360 waone.
360 years hapana. Kwambia kuna baridi we. Mbona yenyewe hujavaa sweta babe?
Lakini si baridi vile alafu naogopa baridi aje. Nishikie hivi nikusongeshe my bag.
Hey guys, how are you?
Bag ya kubeba.
Oh my God. Guys, but then for those are new here, hii ndo neighborhood yetu inakanga hivi. Unaona vile inakanga imetulia. Inanga story mingi imagine. Hai. We na feel poa kutoka nje guys na kuvlog. We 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 we. We, but I thank God.
Alafu kuja basi ingie. Eh, kuna kabaridi.
Nataka kufungua mlango.
Ah, leo sifunguki, nina baridi. Come like. Kuteni ingia.
Thank you, babe. Thank you so much.
Karibu. Ah, yeah. Mwambie basi watu wangu tumepotelea wapi?
Oh. Habiba then ndiye ametoka job guys. Ndiye ametoka tu job saa hii na mimi nilikuwa kwa nyumba nikipika chai.
Yeah, kama kawa kama.
Aya, baby ni
Si ni ya kuvaa.
ya kufunga kidonda, si ndio?
Yeah, si ya kufunga kidonda. Sahii ni ya kudust.
Una dust nayo.
Yeah.
Mimi nakumbuka hizi ndo tulikuwa naona OC ya huko village mtu amefungwa kidonda na hii.
Napanguza. Tunafungwa nazo home.
We.
Yeah, saa hii sasa hii ni duster.
Unajua nimeikumbuka kwa nini?
Si ya hizo net. Tunet net.
Hapana, kuna time tuliendanga kuiba kuni. Mimi na brother yangu. Imagine sisi kwetu guys, yani everything was just problem.
Uliko penye hizo kuni zilipoteanga, hii video kama unaisikia.
Mpaka kuni ni shida.
Si walikata hiyo time wakati waliipa. Sasa ndio amesema kwa kamera tu.
Imagine ushaona ile sasa tumetoka shule. Tulikuwa tunatoka shule 4. Tumekuja tunafaa tuchemshe githeri, hakuna kuni. Sasa unakumbuka ile shamba nilikwambia tulikuwa tunaenda kuiba nini?
Ai, kusema ya pili.
Sasa tulikuwa tunaenda huko. Kulikuwa na kamsitu hapo tunaenda kuokota kuni na mwenyewe alikuwa mbaya babe.
Watu wangu, nataka leo mnifundishe lugha ya kwenu. Niandikie jina ya kuiba hapo vile inaitwa na lugha ya kwenu.
Kuia ni kuia, kuia.
Si kwa Kikisii
KWIA, kuia, kuiba.
ni no okoiba. So nataka mtu aniambie hapo down ni nini hiyo.
Okoiba. Wewe, wewe, guys.
Niambie kwa lugha yenu lakini. Ya alafu sasa hiyo shamba ikakuwa aje?
Guys, wacha nini mwenyewe sasa atufumanishie mimi na brother. Saa hiyo nimebeba kuni, niko na kuni mingi
Mlikuwa mnapepeanga kwa mgongo ama kwa kichwa?
kwa mgongo sisi. Ama hapa hivi. Hapa.
Sasa hapo side utapepa ngapi?
Aya, Kai unabeba mobile hivi, ukiifunga tu hivi unaibebea hapa. Unaibeba hivi. Si ndio guys? Yeah, unaibeba hivi.
Epu. Epu. Watu wangu hii mkono itapepa ngapi?
By the way, to be honest, unajua, wacha nikwambie. Unajua sasa hiyo time
Ama time unaipa unakaa na energy crazy.
unakaa na energy crazy. Unajua kitu ya kuiba ni tamu love.
Nitaenda kwa nyumba nikuibie.
Kitu ya kuiba obvious inakuanga tamu, si ndio? I don't know guys. But sasa nataka kuambia kwa nini nimekumbuka hii kitu like.
Ya waambie basi.
Sasa tukafumanishwa na mwenyewe, wacha tuanze kukimbia. Tukakimbia, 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 mimi nikategwa nikaanguka. Kuanguka nikalalia hii mkono. Hii. Unajua hii mkono hii side iliangalia hii side.
Nikifanya
Baby si niliangalia nililalia ikatwist hivi. Wacha nifike ho. Sasa unajua mwenye nilikuwa nakimbia aliniokota.
na akakupeleka mpaka home.
Mwenye shamba akanipeleka mpaka kwa nyanyangu, sasa kwa my grandma.
Yaani akaruka kwenu akaenda mpaka kwa shosho yenu.
Hapana babe, si by then my grandma alikuwa the mother to my dad sasa.
Oh. Oh, okay. Sasa nimeelewa.
Yeah, the mother to my dad. Sasa akanini unajua vile grandma alifanya, unakumbuka vile ulifanya kale katoto kenyu?
Alifanya hivi akakarotate vile nilifuruta katoto kakakuwa alive.
Katoto kakina Habi kaliangukanga chini guys, kakavunjika nini? Habi akakashika hapa akakarudisha shingo ikaingiana hivi, akakashika hapa akakavuruta.
Shingo ikaingia. Nikakafuruta kama wale watu wanaitwa chiropractors, wale wanakufanya tu hivi wanakugeuza nafanya bone na crack.
Imagine akaja ienda hosi.
Nikakafuruta. Ah, kako akajaenda sini Ruth.
Si ndio? Ameienda hosi ama ni hivyo ili story ilisha hivi.
Ruth alianguka akiwa na 2 years, sai ni teenager.
Na hajawahi hakuenda hosi juu ya hiyo.
Kufanya nini? Aenda hosi kufanya nini?
Sasa grandma yangu alirudishanisha tena.
Na si ikonomo sasa, ulienda hosi.
Nilienda wewe, mi nilienda cause ilifura. Alafu sasa unajua sasa mamangu pia naye hayuko. Mamangu alikuwa hata I think guys niwaambianga, mamangu alikuwa anatuacha anaenda kututafutia food. Anaenda hata one week. Grandma vile niliamka imefura hata siwezi shika kitu. Ndio sasa akanipeleka nini? Osi hapo. Sasa ndo nikafungwa na hii but wacha nikwambie nikafungwa sasa vile mtu hufungwa hivi. Vile mtu hufungwa aje? Unaonanga vile?
Utatoanisha hata utaweza kujifunga. Unafaa kujifunga ukian nini?
Si inafungwangwa hivi love. Nafunga hivi.
Kwani ni duraga ama ni nini?
I don't know. Inafungwa hivi unawekewa hapa alafu mkono inakaa hivi hapa. Si ndio? Alafu sasa umewekewa kimawe, umewekewa sasa kimawe. Unaona ile mawe inafungwa kutoka hapa mpaka huku.
Mawe ya nini?
Ngumu. Baby ile mawe, I don't know.
Oh, in a cast.
Inakuanga ni mawe guys. Eh?
Ile ya white, sio ni cast babe. Ile unagonga hivi na nini?
Sasa sisi tulikuwa tunasema ni mawe. Sasa amewekewa mawe kwa mkono.
Yaani wekewa mawe already umefunjika. Tena wakuwekea kitu inaenda kukufunja zaidi.
Guys, sasa hivi nilikaa na hiyo mkono by the almost 2 months.
Cha kuiba ni kitamu.
We, kitambo ifunguliwe mkono hadi imekonda from hapa mpaka huku.
Si ulisikia utamu? Ulisikia utamu ukiipa ama ulisikia utamu after umefungwa?
Ha. So guys,
Hizo kuni saa alienda nazo ama alikuachia tumefunjika?
kuni alibaki nazo, we kuni ni zake, alibaki nazo.
Aliishia.
Ilikuwa mbaya. So guys, it just, kukumbuka tu kwenye mtu ametoka. Babe, anyway, what this video all about?
Kuna wenyewe kuna watu wanakuulizia wengi.
Okay guys, thank you.
Ay, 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 ay.
Thank you. Thank you for loving me.
Ay, ay, ay. Kuna watu wanakuulizia wengi umepotea wapi.
Just the way we are.
Kwanza kuna mwenye anaitwa Munene kama anasijua mpaka
Munene. Munene ni Mmeru.
eh?
Munene. Munene ni Mmeru, I think, if I'm not wrong.
Ni Munene.
Ebu correct me down below.
Ya anajiita Munene.
Munene.
Mpaka aliandika message kwa hata ni vile ile phone iliweka wapi? Phone iko kwa nyumba. Lakini kuna watu wengi wameandika ma email, kuna wenye wameku WhatsApp.
By the way, unajua Habi ndio manage kitu guys.
Lakini niliwaambia
So every message, sana sana message zote, emails, WhatsApp. And by the way guys, don't forget to follow us on TikTok, especially. Okay. So guys, this is
that's the account.
Wanaiona?
Yeah. Ndio hii account guys, ebu please ni follow on TikTok tufike 1000 and then tuanze kwenda live guys, okay?
Yeah. Yeah.
Tumejaribu by this so far tuko na 441 and I really thank God.
Na hii ingine.
Hmm?
Na hii ya God's Child mwenye acha kufollow.
Yeah, pia ni follow kwa hiyo account ingine guys. The other one ni backup, hii ingine ni God Child also follow me.
Bado zote ni Miss Riungu na wanaona tu video.
Oh yeah, oh zote even wakisearch Miss Riungu watapata hiyo bado.
Yeah, wataipata.
Oh, okay then.
So unaona sambo ya videos. Yangu is a secret account. Hii ya Miss Riungu ikifika 1000 nitarefill yangu kama hujanifollow. Kuna watu wamenifollow, najua kuna Wakenya warali. Zizi wanatafuta na yani.
Watakutafuta, watakutafuta. Lakini guys, we really thank God for you aki. Si ndio babe?
Yeah.
Tunawapenda sana.
Kuna huyu dem tunafanya na yeye kazi.
Ndio Habi aende alale guys, imagine ndiye ametoka job.
Yeah. So kuna watu kuulizia hata ni wa shout out ama aje?
Yeah, hebu wa shout out.
Leo wacha na mimi nitume salamu kwani
Tunawapendanga sana by the guys aki.
wacha nitume salamu. Oh, kuna mwenye anaitwa Miriam, anajijua Miriam.
Miriam, thank you so much for looking for me and thank you also for kukua tu concerned ni nini mbaya.
Kuna mwenye anaitwa Kati.
Kathy, thank you so much.
Kati actually K E double T Y.
Thank you so much. Thank you so much. And also wengine pia kwa comment section. Brian Njuguna pia asanti sana.
Kuna mwenye anaitwa Annie, A double N I E.
Annie, thank you so much kwa kutujali pia na kutujulia hali.
I think hiyo ni Brian nani? Ule Brian ni mmoja.
Yeah. Kuna Juliet, thank you so much pia Juliet. Kuna Sheila, thank you so much Sheila.
Yeah.
Kuna Esther, thank you so much Esther. Yani there are so many.
Huyu kuna Tabi mpaka amesema concerned.
Tabi, asante sana.
Hey, concerned fan.
Concerned fan, thank you so much Tabi.
Okay, kuna Grace.
Grace, thank you so much.
Wanakuulizia nani hawa tena, wacha niangalie ni wengi.
Masi, thank you so much Masi.
Masi. Kuna Shelena, kuna Margaret.
Kuna Sofia, Sherina, kuna Margaret. Hey, you guys. Mnatutafuta kututafuta.
And alafu kuna huyu tena, huyu bado ni Shelena aliuliza huku. Kuna Angela.
Angela, asante sana. Ni wengi, ni Marianne, thank you so much.
Alafu kuna Marianne. Kuna I think kuna emails mingi zimeingililia katikati. Kuna Isabel. Kuna a lot of emails katikati, that's why natafuta kwenda chini.
Asante sana.
Kuna Demetria.
Hata kwa WhatsApp, I think even kwa WhatsApp kuna wengine pia kwa comment section also guys, you guys.
Alafu kuna mzaa mwingine aliandika email kubwa anaitwa email.
Lakini asante sana.
Nitamjibu baadaye. See, it's a long email. Yeah.
Okay, Kevo, Habi atakujibu email yako baadaye kidogo.
Kuna Mwangaza Sibo. Mwangaza Sibo. Hey.
Thank you so much Mwangaza. So guys, there are so many.
Kuna Purity, kuna Msoda, kuna Esther. Tena Esther akanini, kuna Aching, kuna Karanja. Mpaka Karanja kwanza alitumia screenshot.
Imagine.
Eti anakuwatch saa hii. Hebu mumulike hapa.
Asante so much Karanja.
Unaona alitumia screenshot.
Yeah.
Mpaka kwanza alisema aje eti kuna anakuwatchingi kwa TV ndio maana ata subscribe. Tafuta smartphone hata kama ni ya jirani, login utatupata tu hapo, utusubscribe pia tafadhali.
Yes, yes.
Wenye hamja subscribe mnatuwatch kwa TV, niko sure mko na smartphone. Pune itafute huko kwa smartphone utufollow.
Yeah, kabisa.
Alafu kuna mtu alitaka kukupea shout out. Alisema tumpe shout out.
Ni nani huyo?
Aki nimemsahau. Aliandika email, aliandika message.
Mark Mbwire.
Tutamtafuta the next video tutampea shout out.
Okay.
Yeah, the next video.
So guys, Bebo.
So the reason yenye tumepotea online. Ai, maze. Ushawahi gonjeka malaria ukiwa Marekani?
Imagine.
Ilikuwa by the way, ilikuwa kama ile malaria ya home.
Ilikuwa malaria ya home bana.
Unaona vile mnagonjeka the whole family.
The whole family, guys. Me, I've never seen that before though.
Huko home. Tuligonjeka sisi wote, imagine the same time. Lakini ni huyu aliniambukisha.
Baby, ni wewe ulitoka nayo hosi.
Hapana, ni wewe uliniambukisha.
Mimi sitokangi kwa nyumba.
No, of course, okay, watu walikuwa wagonjwa but yeah, alafu ndiye I think alitoka nayo shule.
Lakini okay, mimi ndiye niligonjeka kwanza. Ah, ni son, ni my son aligonjeka kwanza.
Alitoka nayo shule akapatia Zendaya, Zendaya akapatia Zuri, Zuri wote sasa wakakupea.
Sawa, wakaniambukisha mimi.
Sasa mi nikitoka job ilikuwa Friday. Hiyo weekend sasa tulikuwa home, tulikuwa hata tuna mipango mob.
Aki imagine.
Yaani usipangie weekend maze. Ndio tulikuwa tunataka sasa kwenda out tukule kiasi ndio turudi.
Yeah.
Nakwambia nilifika nikaona condition hapa ni kubaya. Ilibidi nika call out the following week. Nimeshinda home.
Akakaa na sisi guys, tulikuwa wagonjwa wote.
Nimeshinda home na wao. Sasa hiyo time nimeshinda home ndio sasa nikajiletea hii ilikuwa msiba ya kushtakia.
Na yeye akagonjeka.
Sema nikaambukishwa sasa. Ikakuwa sasa sisi wote ni mahandicap. Hakuna mwenye anasaidia mwingine.
Hakuna mwenye ai woi, wacha tu guys. By the way, guys, yeah.
Ikakuwa handicap sisi wote. Lakini we're very sorry tumepotea online. But we're back guys, and guess what? As you can see, sina jacket. Guess what that means?
That means tunaelekea summer, guys.
Yeah.
That means the summer is here.
So itakuwa banger after banger.
Woto woto, nawapea woto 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 woto.
Tutawaangushia kitu after kitu. In the meantime tukiomba tu kila kitu ikae sawa tu.
Yeah, kila kitu ikae tu sawa guys, cause we by the I remember before tugonjeka tulikuwa tumepanga kwenye, yani tulikuwa tumepanga tu vitu mob actually, kwenda dinner, kwenda nini, but imagine haiko happen. So babe, vile tu Mungu, wacha tuseme tu vile Mungu atatusaidia, si ndio?
Nakwambia. Ile pesa si ni ulikuwa unanipeleka dina hiyo time. Sasa hiyo do ni aje? Silete tu.
Ati mimi
Mi nipatie yangu, wewe ni ile time utaenda dina.
nilikuwa napeleka habi dinner na pesa yenye ulinipea Christmas gift.
Ah. Hebu basi hiyo pesa si nilikuwa niende kuispend. Sasa wewe kenye utafanya, hebu nihesabie doo zangu wewe.
Babe. Pesa yenye alinipea kama Christmas gift guys ilikuwa $500. Sasa nikamwambia babe, leo nataka nikutreat. Tulipanga on Monday, tukasema nikakwambia babe, Friday nataka niende pia nikutreat. Si ndio?
Yeah, sasa
Niwapeleke dinner na hiyo pesa. Hata hatukumake.
unajua drinks zangu zina cost how much?
Nitakupeleka tu, imagine babe. Drinks zako.
Meal yangu ni how much?
Babe, to be huwezi maliza 500.
Mi nipe. Ah, mi sasa we, hebu basi we nipatie doo zangu za ile sasa nimechange mind. Nataka niende nipike, we nipatie hiyo pesa, mi niende kufanyia kitu ingine.
Of course nitakupea iko kwa hao.
Hebu lete, bring it.
Babe, pesa ulinipea tena unataka tena nikurudishie cash.
Si ulikuwa uitumie kwangu ama niache watu wangu?
Ah, but ukule si nikupea cash.
Si ulikuwa uspend kwangu?
Si unajua mtu kupea mtu pesa ni ngumu.
Hapana, we hebu hiyo pesa tufanye hivi, nipatie tu roho safi, nifanyie kitu tofauti, sababu nimechange mind, sina hata mood. Mood ya food itarudi, si unajua hivyo. Mtu ukiwa na malaria, mtu ukiwa na malaria na nini?
By the way, ijarudi guys. By the way, ijarudi to be honest. By the way, unaona kama mimi sahi imagine hata sisikii taste ya anything.
Appetite inapotea.
Sisikii taste ya nyama, taste ya hakuna. Like the only thing mimi nakunywa saa hii ni homemade juice. Ni juice tu.
Mpaka test ya
Sina taste ya anything babe.
mpaka ya nini? Mpaka ya nini?
Sina taste ya anything mimi. Mi sina taste ya any. But then hata watoi sahii you guys ndo wanarudisha appetite. Imagine after. Siwaambia hadi tumekaa a whole week. Hata sipiki hata.
Ya kwanza imagine,
Niko naambia mam tu apike kenye anasikia kukula.
nakwambia ilitutenda.
Yaani si kai. Oh my God.
Ilitutenda na si, lakini hata yeye alishikwa na homa tu.
Lakini yake unajua ilikuwa tu homa.
Nilimsikia yake ilikuwa ya kukofu ile ya noma.
Kukof tu. Imagine guys, kuhara, kutapika, joto, kutetemeka, kukof, makamasi.
Nikwambia siku ingine nimeenda kukohoa.
Oh my God. It was just bad.
Nilienda kukohoa siku moja nikiwa job. Kusimama kiti iko wet.
Ah, be ulidu. Babe, ulisusu.
Si ndio time si kususu pekee.
Ilikuwa tu ya si penyewe unajua hiyo nini vile inakuanga awkward.
Ukweli? Haki, lakini ilikuwa mbaya guys. Haki ilikuwa mbaya.
Unajua vile inakaanga awkward.
Oh my God.
Na ubaya wa majob za huku sasa ukigonjeka after 3 days lazima uwapee doctor's note.
Watu Doctor's notes. Ilibidi Habi aandike hiyo doctor's notes guys, kwa sababu imagine alikaa na sisi a whole week.
Lazima
Like ilikuwa tu inabidi yake.
inabidi tu.
Singeweza hata kukaa na watoto. Watoto wenyewe pia ni wagonjwa, wanatapika all over. Hai.
Nataka niende kutengeneza makucha next.
Sijaiona kama hiyo. Ah, babes, tulisema tutatengeneza huko kwenye tunaenda. By the way, guys, unajua tuna travel. Babe.
We na nani?
Lakini mi naomba tu Mungu wenyewe tu, yani tu atulinde tu mpaka yani vitu tumepanga zifikiane, si ndio babe?
I don't know about that.
Waambia tuna travel. By the way, guys, God willing, this summer tuna travel two countries. Two countries. Ebu guess hizo two countries ni ya kwanza mnaweza jua ni gani, but ya pili ukijua, babe, mwenye atajua ya pili.
Mi nakuangalia vile unapiga, nakuangalia vile unapiga mahesabu.
Wewe umeng'evya aje unaniangalia tu. Ni kama mi ndiye natoa pesa ya ticket ama anything. Sasa babe, see I'm happy. Babe, kumbuka tu. Si juzi ndo tulikuwa tunaongea babe, unaniambia pesa ulispend Florida na ukaniambia you just wanted to make me happy.
Uko happy sasa?
Of course, imagine.
Si basi tumemaliza kukaa happy, so we not going anywhere.
Ah, babe.
Si ulikuwa unataka kukaa happy na umeadmit tu wewe mwenyewe uko happy saa hii. So since you happy, what a story.
I'm happy because you told me, babe. I'm happy because you told me, babe, this summer nataka nikupeleke huku na that's why I'm happy because you know nangojea hiyo moment. So ikifika hiyo moment I'll be happier.
Watu wangu mi wacha nikae tu niangalie. Yaani umesikia vile anapiga hesabu, tunaenda huku, tunaenda pale, eh.
Napiga mdomo ni kama
Sasa nikae, let me sit back and watch. Let me sit back and watch.
lakini God willing though, si ndio babe? God willing.
Hiyo yenyewe mi sijui. Hiyo yenyewe hii.
Sasa nitaedit hii part.
Wewe shida yako iposti uambie utawapeleka hii country gani?
Guys, na edit hii part. Babes, unajua mi sina pesa sasa na sifanyi hata job. Imagine ona hata yenye ulinipea nataka tena like nikutreat pia babe, because hata mi pia nataka nifanye something ama niaje?
No, we fanya aje? Uza hii, uza hizi vitu ziko hapa nazo.
Niuze nini?
Uza hizo uende nazo.
Guys, nimebuy by the nywele za kushukwa ndio hizi hapa. Ona nywele vile inakaa. Nataka niende nishukwe. Hizi ni Habi alinichagulia by the way. Ati hii color ndio anaona ikikaa poa. Alafu tumix na black. Si ndio babe? Ulisema ni mix ama nishuke hii peke yake?
Takaa crazy na kala moja la
Imagine. Hey, babe. Hey, kwanza wacha.
changanya.
Unakumbuka hii color unakumbuka hii color? Nakumbuka vitu nimeshuka na hii color.
Acha nijaribu kukumbuka.
Babe, our first date.
No.
Ukumbuki?
Huko nini kwa mountain?
Ah, ah.
Yeah.
Hapana.
Let me see. Yes, niko kwa mountain guys.
Eh, kwa mountain, yes.
Niko kwa mountain, usinione crazy.
Nakumbuka.
Najua kenye naongelelea.
Abi alipendanga hii color by the guys from that day.
Wacha
Alikuwa anakaa kina, baby hiyo nywele yako napenda hiyo color. Na ndiye alinichagulia bado nikuje kushuka.
niangalie.
So guys, that's why hatujakuwa tukiupload haki tu. Shetani alituattack na we wacha tu. We thank God we are alive.
Hebu nakutafuta sikuoni kwa hii oh, aka kapita sini yaka.
Si ndio babe? Kagani?
Sindi yaka.
Yeah, hebu waonyeshe. Penina na Jona wakati walikuwa tuna
Ona penye nimetoka. Ona penye tumetoka. Hapo ni confirm hiyo screen na nini?
ina nini?
Ah, bas. Ona penye tumetoka watu wangu.
Ndawekea kwa TikTok. Aki tumetoka mbali guys.
Oh, yeah.
Tuwekea kwa TikTok, si ndio?
Yeah.
Tushikanishe hizo picha.
Mpaka nika lakini ilikuwa supu though, si ndio?
Yeah. So guys,
Hiyo ni memory. To recreate memory.
yeah.
Hawa watoto tulienda na wao saa ukawapata.
Saa hizi wanakaa kaa sisi. Hata si babe tumezeeka, imagine. Wewe unacheza na 8 years in marriage guys.
Yeah, ndio nakwambia.
Ni more than tangu, babe, from this time, yeah, it's more than, no, it's I think it's almost, yeah, 9 years at least.
Si rahisi. Ni more than actually. Let's say 9 years. 9 years, yeah.
Tunaelekea 10.
We tunaelekea aki, lakini babe tumejaribu.
Nakwambia si mchezo.
Enyewe we have tried, guys. We have tried.
10 years kwa ndoa.
Tunaelekea 10 years in marriage. It's not a joke.
Next utawashukia hizi, si ndio?
Don't play. Tell
Next utashuka hizo. Ah, hizi ni nini?
Yeah.
Yepu. Next ashuke hizo watu wangu.
Na vile nilikuwa kadogo hubby akinioa.
Eti kadogo.
Yeah, babe, nilikuwa na kadogo. Nilikuwa kadogo, kamwili kadogo, everything was just small.
Babe.
Babe, kila kitu ilikuwa ndogo.
Hapa.
Everything was small, babe.
Unapenda kuangalia.
So,
Nataka kuenda kuconfirm kama
tunaniambianga hivyo.
tuende ni confirm. Tuende ni confirm. Sasa wewe tu epuka funga tuende ni confirm.
Ah, babe. Alafu guys, tunaweka beans. So hebu niambieni guys, which one mnaona zinakaa poa? Naenda kushukua sahi by the easy.
Hizo ni makucha.
Easy. Hapana, ni beans bado.
Zinakaa kama makucha.
Yeah, alafu na hizi pia. Si ndio? Alafu nikabuy nini?
Nini hiyo?
Hata ukiona utashangaa. Unajua unapatananga nazo kila mahali.
Si ndio naangalia nangojea.
Guys. Ni watu.
Usiharibu hiyo box. Juu unaweza rudisha nikipata ni kitu iko kwa nyumba. Usiharibu box.
Aki hizi nimenunua more than sijui ngapi.
Babe. Si hata ungejifunga ile chamba yangu. Juu hii sasa unaenda uitumie once tena iniangushe tu kwa carpet.
Lakini kwa carpet. Ni watoto wako babe. Ni watoto wako. Nikiweka kitu mahali guys wanaenda wanatoa wanarusha kila mahali. Simu nyi pia ni wasaidi. Mnaona vile wame nini wamefanya aje? Wameandika nyumba kila mahali. Lakini sikanakaa kasupu babe, sleeping cup.
Itaniangusha tu ni slip kwa floor, haina shida.
So babe, si tumeambia kwa nini tume nini? Nataka uende ulale love yake.
Ya, ni ukweli dawa, nimechoka.
Yeah, si ndio? Yeah.
Tenda weko unipeleke bed nilale.
So
Nataka unimassage mgongo kwanza before nilale. Utani massage?
Okay. Naona kibaru wengine hapo mbele. Guys.
Tena uni massage.
Na sasa kuna kibarua hapo mbele naenda kupewa.
Tena ni massage mimi.
Anyway, guys. Just
Nataka si nilikumake happy tukienda Florida, si umeadmit hivyo? Eh, let's go.
enyewe you made me happy, babe.
Let's go make me happy too.
Zai.
Eh, let's go make me happy. Ama
Babe, zima kitu.
watu wangu, lakini hapana, wacha tuwaage na professional manner, si ndio?
Yes.
Tukiwaambia wafanye nini, wacheze tu kama wao, kama kawa, wa subscribe pale down, wa nawapea leo vitu mingi za kufanya: kusubscribe, kucomment, kushare, alafu na guys, check this out, subscribe, comment down below, share the video, alafu
Wa subscribe kabisa. Yes, we are back, guys. Nataka ufunge ndio. Wakisi hizo mavideo na malikes.
yeah, wa like, alafu especially we mwenye unawatchingi kwa TV, leo nakupea advice, hebu tafuta smartphone,
Waende wata. Hata
click hapo. Sasa anajuaje tumeupload kama haja subscribe na aweke notification bell? Si hivyo ndio anaweza tupata rahisi. Juu kuna ma YouTuber pia mi na watch, but kama sita subscribe na kunini naenda ya, alafu tena unajaribu kuwakumbuka walikuwa wanaitwa nani.
utajua wakiupload videos. Hapa unajua hata kitu mzuri ya kusubscribe, kuna video by the okay, kuna demu follow sana. Nimesubscribe nikaweka notification, so every video ana upload na I watch tu.
Ina pop tu pop.
So kuna video niliwatchingi alikuwa anafanya BBL. Sasa alikuwa ameshow kila kitu hapo, ameelezea kila kitu, but within no time YouTube ikatoa hiyo video.
Oh, namkumbuka. Sasa ulikuwa unamtafuta na BBL ikamkosa.
Unaona? So mi nilikuwa already nisha watch your video before hata itolewe YouTube. Unaona? So the good thing ya kuweka notification guys, na Tukiwawekea video utawatchingi tu ikiwa fresh.
Inakuja mara pap.
Yeah, utawatchingi tu ikiwa fresh. In case kuna kitu maybe tunataka kutoa hapo, we utakuwa already usha watch. Kuna video zingine by the nini?
Yeah, Tunawekeanga vitu raw. Vitu fresh, yeah.
Yeah, vitu raw. Vitu raw. Unaona, so if you want to watch raw raw kabisa content, weka the notification bell. Si ndio, babe?
Yeah, by this kuna time tuna editing ikiwa YouTube.
Eh, ikiwa hata YouTube una wacha ni edit, wacha ni edit.
Tunaingia huko tuna edit. Yeah, tunakata some parts.
But ukiweka
Ama tunaweka emoji zinacheka, zinalia, zinakimbia.
Yeah. So if you want to watch fresh content, like fresh raw kabisa content, weka notification bell. Ndio tuki-upload video, YouTube will automatically notify you.
Notify you.
Yeah.
Lakini tunawapenda sana watu wangu.
Kabisa kabisa.
Yeah. So expect more bangers after bangers sababu it's summertime, almost summertime anyway.
It's almost,
It's spring, yeah, spring inaanza. Next week is nini, St. Patrick. Angalia miti zimeanza kutoa manini.
Yeah, zimeanza.
Hizo vitu za kutoa maua.
Yani, I can't wait.
Tutawaonyesha springtime ikikaa supu, si ndio? Maua zikitokana.
Kabisa kabisa. Si wanajua mi nawaonyeshanga kila kitu.
Yeah. Vitu raw. Twende nikule kitu raw.
Guys, we're gonna see you in the next video, okay? Bye bye.
Bye.